Financial Times. Makala ya leo tarehe 25 imechapishwa mtandaoni about 3 hours ago leo. Kipo kikundi cha wanaojiita The Concerned Citizens of the Tanzanian Civil Society pamoja na ndugu Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, wanaiomba Benki ya Dunia itunyime misaada ambayo walikuwa wanapanga kuileta katika sekta ya elimu. Iko na baadaye tusambaziane wote muone wamejiandika pale, wanasema tunyimwe. Nauliza, hawa wa Burundi au vipi? Nchi inaendelea kwa mambo mengi, tunakusanya kodi, tuna maduhuli, tuna mapato mengine, lakini pia misaada ipo. Tuliokataa ni misaada ya hovyo inayovunja utu wetu wa Kitanzania. Lakini hii mingine, mtu ni mtu mwema tu, anasema mnafanya kazi nzuri wa Tanzania, hebu ongezeni na hii kwenye kazi nzuri mnafanya, tunachukua. Sasa hawa wameandika barua Benki ya Dunia tunyimwe. Gazeti la Financial Times, jamani, it is a credible newspaper ya mtandaoni, Financial Times ya leo tarehe 25 wanaandika Zitto Kabwe kaandika barua World Bank tunyimwe. Na hii hawa jamaa wengine wa Azaki ninawatafuta hawa watu wa Azaki ambao na wao pia wamesema tunyimwe. Nasema hata mimi nimekuwa mtu wa Azaki for many good years. Ukiwa mtu wa civil society, kazi yako sio kuiotea laana nchi yako. Kama kuna matatizo, you're supposed to engage your government. Fanya lobbying, fanya advocacy, lobby tena, hivyo zungumza. Ndio civil society inatakiwa ifanye kazi namna hiyo. Hapa kuna kikundi cha wahuni wamejificha ndani ya asasi za kiraia, wanaiombea balaa nchi yetu ya Tanzania, na wao wanapita humu humu na watoto wao wanasoma humu humu, kwamba sie tunyimwe dola milioni 500, about a trillion, ya kusaidia kwenye elimu. Hatusemi tumeshindwa, tunapeleka kila mwisho wa mwezi zaidi ya bilioni 23 elimu bila malipo. Hatujashindwa, hata wakitunyima hii ngoma inaendelea. Lakini mi nauliza, hawa wenye nongwa za nywele ukikata zinaota tena wanataka nini kwenye nchi yetu? Ni Watanzania wenzetu. That's the most unfortunate thing. Wanasema eti muwanyime Watanzania. Na wewe unatoka nchi gani? Na mimi ni Mtanzania. Yaani kama tunyime sisi wote. Mi nataka hawa watu wasaidie. Huyu Zitto tuachane naye, kwa sababu kwa kweli kama nilivyosema, yule ni jambo la ukoo zaidi, unanielewa? Kwa sababu mjadala toka 2017 mpaka leo jambo liko very clear, lakini mtu bado amesimama hivi anasema hii ni nyeupe, haya matenti meupe si meupe, anakuambia haya ni blue nyeusi, blue nyeusi. Sasa uelewe hili jambo la ukoo, si jambo la kitaalamu. Sasa hao jamaa wengine wamejichomeka leo. Tunasema hapa Tanzania kuna uhuru wa kutoa maoni, ndiyo. Lakini tunapozungumza tunasema hivi, kama kuna uhuru wa kutoa maoni, lakini Mungu akupa akili, Mungu akupa busara, Mungu akupa hekima. Hivi kama umeona kuna changamoto, na unajua kuona changamoto ni wewe jicho lako, umejiuliza na kwa mwenzio, eti na wewe unaona kuna changamoto. Then ukijadiliana na mwenzako utajua ipo ama haipo. Hauwezi tu ukajiinukia peke yako, wewe ndio unaona kwa jicho lako na unadhani jicho lako lina represent kila jicho la Mtanzania. Hapana. Sasa wanasema hizo pesa zinazokuja kwenye mambo ya elimu zisiletwe. Haya, mimi sina matatizo, walete au wasilete. Lakini msingi wao ni nini? Wanasema oh, unajua hapa Tanzania watoto wa kike wakipata ujauzito tunawafukuza shule. Unatakiwa uelewe kila nchi ina utaratibu mjomba, umenielewa? Kila nchi ina utaratibu, ila jifunze. Na nimezungumza mimi na viongozi wa civil society nikasema hivi, ni nchi gani? Nenda ukagoogle hii information, iko online, iko online. Nimemuuliza mtu mmoja wa asasi za kiraia, hivyo unapiga kelele kwamba watoto wa kike wakipata ujauzito waondolewe shule, lakini je, umestudy thoroughly jambo hili linafanyikaje kwenye nchi yetu? Au unapiga piga mdomo?
Yes, it is true. Kwenye utaratibu wetu wa mainstream education tunasema mtoto wa kike akipata ujauzito, kwa kweli inabidi tumtafutie utaratibu mwingine, sio pale pale. Wenzake wakimwona tumbo kubwa, unataka awajibu nini? Ilipatikana vipi? Ilipatikana vipi hii eti? Umekula au ni kitu gani? Unataka afundishe nini wenzake? Na nitakwambieni, ila tunaweka utaratibu mwingine. Na sasa nakutajieni leo utaratibu mwingine kwenye nchi hii, na hii tunapeleka pesa kila siku, inafanya huko pia. Number 1, nenda uka Google Complementary Basic Education in Tanzania. Maana yake nini? COBET iko tangu mwaka 98. ICBAE, Integrated Community Education Basic Education in Tanzania. ICBAE, Integrated Community Basic Education kwa Tanzania ndio ina QT, ina QT1, ina QT2. Wangapi wanafahamu katika nchi yetu ya Tanzania mtoto wa kike au wa kiume aliyokosa elimu katika mfumo rasmi anaweza kusoma kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa miaka 2? Nani asiyejua hilo? Hakuna anayejua hilo. Inawezekana wako hata wajui hapa. Na kwa sababu ya ujinga huu basi tunasema yatakayosikia hapa hakuna fursa ya watoto kusoma. Nasema hivi, mtu aliyekosa fursa katika mfumo rasmi wa elimu, nani asiyejua katika nchi hii kuna watu wanasoma miaka 2 kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne na anafanya mtihani wa form 4? Nani asiyejua? Inaitwa QT1 na QT2. Ile ndio inaitwa Integrated Community Basic Education kwa sekondari. Kwa shule ya msingi inaitwa Complementary Basic Education in Tanzania, COBET, Kiswahili MEMKWA. Sasa nawaambia ninyi vijana wa chama, ninyi mmesoma, mnajua. Kuna mtu kashupalia shingo hapa, watoto wasomi, umeenda kuuliza fursa gani zingine wanazo? Mtoto lazima tumkomalie asome, sio useme hivi, ndio mwanangu, pata tu ujauzito, sio na sasa tutaendelea hivyo hivyo. Hivyo wewe kama mzazi utasema hivyo? Nauliza swali, nani hapa atapata mtoto wake wa kike asema, utakavyoona inafaa mwanangu, unaweza ukapata sasa au baadaye. Unafanya fanya mkono hivi. Unaweza ukafanya. Yupo mzazi wa namna hiyo? Baba katika nchi lazima atoe kauli thabiti kwamba mtoto unatakiwa ubaki shule, na kama kuna mababa wanafanya ujinga, piga miaka 30. Hamjamsikia rais akisema hivyo? Unataka rais achekecheke na mafataki yanakosea watoto wetu, alafu natuambia watoto wetu poa tu. Siku moja amesema alikwenda Mbeya, anapita hivi akaona jamaa ameshikilia bebes, akasema yani wale mimi ningekuwa na fursa ningewatia bakola. Ndio, hebu jiweke wewe katika maisha, wewe ndio baba, umelea mtoto wako from nursery school, primary school, secondary school, uko chuo, alafu unakuta jamaa njemba moja maskini hata haijitambui, freedom fighter, imekamata bebes mtoto wako namna hii, utajisikia raha, si ndio? Utajisikia raha? Sikiza, nini wanaita ngamia freedom fighter ziko, mimi sikatai, lakini lazima ufuate utaratibu. Huyu mtoto mzazi wake kamhangaikia kwa mateso makubwa. Kauli tunayompatia binti yetu, soma, ujitegemee we mwenyewe, ufanikiwe, uwe na elimu, unampatia inspiring message ya kutoboa in life. Sio namwambia utakavyoona inafaa, ukiamua kupiga sasa ni sawa au hata baadaye. Lakini bahati mbaya ziko. Je, ikitokea bahati mbaya, nchi yetu ina mfumo wa kusapoti huyu? Leo ndo nimewaambieni, someni COBET na ICBAE. Ng'ara CCM, ng'ara. Sasa hao wajinga wameenda kule wanasema sisi hayo mazingira hakuna. Mimi ningesema ningekuwa na muda wa kuchezea, lakini shule lazima tusome, kwa sababu nyuma yetu kuna mzigo mkubwa. Taifa letu linatutegemea, lazima tuzalishe wasomi wengi zaidi. Tusipofanya hivyo tutauzwa wajomba, sio tu utumwani, tutauzwa jumla kwenye nchi hii. Kwa mimi nitoe rai kweli kweli. Mwalimu alikuwa anasema hivyo, economic liberation. What is the difference between political liberation and economic liberation? Tofauti yake nini? Uhuru wa kisiasa, tumejitawala, tuna bendera, na uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kisiasa, hapa tuna mwimbo wetu, Mungu ibariki tan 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 tan, hiyo si ndio?
Tuna bendera yetu nzuri kabisa inapepea namna hii, na kijani, nyeusi, manjano, bluu, safi kabisa. Tunajitawala, tunajiongoza wenyewe. That is political liberation. Imekamilika. Economic liberation now. Baada umekuwa na uwezo wa kujiongoza, lazima uwe na uwezo wa kujiletea maendeleo. Sasa nyenzo za kujiletea maendeleo ziko kwenye ukombozi wa kiuchumi. Na duniani kote watu huwa wakubali kukuachilia nyenzo za kujiletea maendeleo. Unayo dhahabu hapa, hawatakuruhusu wewe hiyo dhahabu ikunufaishe. Unayo almasi hapa, hawatakuruhusu hiyo almasi uitumie ikunufaishe. Unayo tanzanite hapa, hawatakuruhusu hiyo tanzanite uitumie inufaishe watu wako. Sasa kutaka utumie dhahabu, tanzanite pamoja na almasi zitumike kwa manufaa ya watu wako ni mapambano, ni mapinduzi makubwa. Na ndiyo jana tumepiga vita kubwa kwenye eneo moja la madini na mapambano yanaendelea. Ile kauli ya kusema aluta
continue.
Sijawasikia mkisema vya kutosha. Aluta
continue.
Yaani mapambano bado yanaendelea. Lakini leo hii Mzee Nyerere huko aliko mbele ya haki anajivuna, kaamka vizuri kama huko aliko wanalala na kuamka, kwamba jana tumeandika historia, Tanzania imeamua watakaokuja kuchimba dhahabu hapa watachimba kwa masharti yetu sisi wa Tanzania na sio mtu mwingine. Fikiria kabla ya jana na kabla ya ile sheria ilitungwa na bunge, tulikuwa tunapata asilimia 6 tu, inaitwa royalty. Asilimia 6 tu, sio ya faida, ni atakavyoona inafaa ndio unapewa, na huwa haiji yote. Na hiyo 6 iliongezeka miaka kama michache iliyopita, ilikuwa 3. Anachimba dhahabu yote, tunapata 3% dhahabu iko Tanzania. Na walikuwa hawalipi kodi ya makampuni kipindi kile asilimia 30. Hakuna kampuni imewahi kulipa hapo. Na nyinyi wasomi, nendeni mkasome extractive industries. Search Tanzania, utagundua wanatuibia. Rais Magufuli kasema enough is enough.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.